Alwy TV, ukumbusho kwa wote.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mheshimiwa Mufti anasema kitambo kwamba Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi ametoka nchini Kenya rasmi kuja kuhudhuria ndoa.
Alhamdulillah alladhi ja'ala nikaha min atyab al-halal wa ja'ala at-talaqa min abghad al-halal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin al-mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yawmi ba'th wa nushur, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimesimama kufuata amri ya mashehe zangu kiongozwa na kiongozi wetu baraka yetu Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair hafidhahullah. Hii ni amri imetoka kwako nizungumze machache yanayonasibiana na hadhara kama hii. Nasaha yangu zitakuwa mbili. Kwanza ni kutoa nasaha kwa kila mzazi ambaye ana binti yake akitegemea labda kesho au siku yoyote kumkabidhi mume. Nasaha hii kwanza yaenda kwa wazazi, kisha nasaha ya pili nitawapa kwa bwana harusi walioko hapa. Ulimwengu wa sasa umeharibika kwa sababu hatuangalii uchamungu wa mtu, tunaangalia mali ya mtu. Idha khataba al-ghani banata qaumin raqasna ila al-masarrati wal-ishara, wa idha khataba al-faqir walau taqiya dhahabna ila salati al-istikhara. Yani tajiri anapokuja kukosa binti yako kwa kuwa ana hela, raqasna ila al-masarrati wal-ishara, watu watacheza, watafurahi, watapeana ishara njema, ana pesa, kaja mtu mwenye hela zake, haiangalii tena uchamungu. Lakini ajabu, wa idha khataba al-faqir, aje fukara maskini, walau taqiya, hata kama ni mcha Mungu, dhahabna ila salati al-istikhara. Yani hapo sasa tunaweka kipengele maalum, maana subiri kusali istikhara, subiri mtoto asome istikhara, subiri mjomba tupe majibu. Hapo bwana harusi mtarajiwa atazungushwa kwa swala ya istikhara. Ni majumba mangapi ambao wanawake wanalia, hawana amani katika nafsi zao, lakini wazazi walichokizingatia wao ni pesa. Mtume Muhammad atuambia katika hadithi yake, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ukishika hadithi ya Mtume, ukienda katika mwendo wa Mtume utafaulu, na usipofanya hivyo takun fitnatun fil ardi wa fasadun adhim. Sasa zile fitna na ufisadi unaofanyika katika majumba, afadhali ukaishi katika kibanda cha udongo, lakini nafsi yako ina amani na ina furaha, kuliko kuishi katika nyumba yenye pesa lakini huna amani katika moyo wako. Hii ilikuwa ni nasaha kwa wazazi wale wanaotaraji wakati wote kuwaozesha mabinti zao. Zingatieni ucha Mungu na tabia ya mtu. Nasaha ya pili nawapa bwana harusi, naomba msikilize vizuri sana. Al-aslu fi nikah, sikilizeni vizuri kwa makini. Nawapa nyinyi mabwana harusi na hata pia kila mmoja mwenu kwenye ndoa, misingi ya nikaha ukitaka, yani misingi ya nikaha iliyowekwa baqaun, istimrarun wa dawam. Maana asli ya nikaha ni kubakia ile nikaha na kuendelea ile nikaha na kudumu. Sasa ili uyapate haya mambo matatu, kwamba nikaha yako ni yenye kubakia, ni yenye kuendelea, ni yenye kudumu, mambo mawili ukishika utafaulu. Na hii ndio maana kitambo nilizungumza.
Lakini leo nairudia tena kwa mara pili kuwapa hawa mabwana harusi. Kitu cha kwanza ni ataghafu wataghafu. Shika vitu viwili, ataghafu wataghafu. Ataghafu manake kuna tofauti, alfarqu baina al-lam wal ra. Ataghaful wataghafu, kusamehe ndio hiyo ataghafu. Lazima uwe mvumilivu, kwa sababu yule mtu uliopewa hakutolewa peponi. Yule binti uliopewa hana sifa ya malaika. Malaika ndio wamesifiwa katika Qur'ani, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hao malaika. Sasa binti uliopewa lazima uelewe, utapitia mitihani, utapitia mambo mbalimbali. Ataghaffur, kusameheana, wataghaffur, na mambo mengine kidogo kuyafumbia macho, kujifanya mjinga, usijifanye tu macho. Unajua kujifanya mjuaji, hiyo jahazi hakuna mahali kufika, haifiki bandarini. Lazima mambo mengine uyafumbie fumbie macho, mambo madogo madogo yale, hata kama umeyaona lakini madogo, wewe fanya kama kuyapuuza, lakini usijifanye kwa macho haya, usijifanye mjinga maana nimekuona, usinifanye mjinga nimekusikia, kama kufikishana. Kwa hivyo sitaki nizungumze mengi, nimeweza kutoa nasaha kwa wazazi na nimeweza kutoa nasaha kwa mabwana harusi. Shika mambo mawili utakumbuka, ataghafu wataghafu. Ndoa yako itakuwa ni yenye kubakia, itakuwa ni yenye kudumu, itakuwa ni yenye kuendelea. Mwenyezi Mungu awabariki mabwana harusi waliokuwa hapa. Mwenyezi Mungu awapatie dhurriya salihah, na sisi Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka. Wassalamu alaykum warahmatullahi.
Alwi TV, ukumbusho kwa wote.